Faisal tamakana hubbu Ahmad fihi tallahi anna al-ardha la tublihi aw kayfa ya'kuluhu at-turab wa hubbuhu fi qalbihi wa madhuhu fi fihi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Madahtuka ya Rasulullah fakhra wa tashrifan wa lam akun al-badi'a. Fasalla dhul jalali ala an-nabi huda wa ala sahabatihi jami'an. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa man yuti illaha wa rasulahu fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada wa hasuna ulaika rafiqa. Baada ya kumshukuru Al-Maula Subhanahu wa Ta'ala na kustaka ziada za rehma zimwendee kipenzi cha umma, naye si mwingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimesimama ama nimeamrishwa na shekhi wangu niweze kusimama kuzungumza hapa walau maneno mawili watu waweze kuondoka nayo inshallah. Lakini sikuwa ndio fasaha zaidi wa kuzungumza, bali makamu haya yako na wenyewe ambao ni hawa huku nyuma, ashuyukhi wasatidha, wao ndio walikuwa wanastahiki kusimama na kuweza kutoa kalima katika hadhara kama hii. Lakini nikateuliwa mimi mdogo. Siku zote huwezi ukaanza mkubwa, lazima vipite vile vimulimuli. Kwa hiyo mimi ni katika vile vimuli vimuli, nikipita basi wao mashekhe watakuja kuliweka sawa sehemu ambayo nitateleza ama nitakuwa sikueleweka. Kwa baraka zenu mashekhe zangu na walimu wangu, naomba mniridhie nizungumze kwa dakika 10 tu, Allah akinitia taufiki inshallah. Waislamu watukufu na tuliohudhuria katika hadhara hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu katika zama tulizo nazo na si zama tulizo nazo, hata huko nyuma walikuwa wakimswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakimpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hapa mafaili ameshaingia. Basi inshallah kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtu anapata natija gani? Ama kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtu anapata natija gani? Watu leo hii kwa kutojua thamani ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaweza mtu akaalikwa, anaweza mtu akaombwa atoe mchango wake kwa ajili ya kusimamisha sherehe kama hizi za kumtukuza na kumtaadhimisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faida nitaelezea nukta moja kwa dakika hizo 10 nilizoahidi kuzitumia, aya ambayo niliyoitanguliza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ayana ujira na thawabu atakazozipata yule ambaye atampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema, waman yuti llaha wa rasulahu fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim, na yeyote ambaye Atakayemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sitoeleza maana mashehe wenyewe wako, wala sitoeleza hiyo alif na lam hapo ina kazi gani. Hiyo ni kazi ya mashehe huko darasani. Sisi tunasoma soma tumenyakua nyakua kidogo, kwa hivyo nitawachia wenyewe mashehe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia yeyote atakayemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kwa ulaika, watu wa sampuli hii, maa alladhina an'ama Allahu alaihim, watakuwa pamoja na wale ambao wameneemeshwa na Mwenyezi Mungu, min nabiyyin wasiddiqin washuhada, miongoni mwa walioneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni manabii na wale wasema ukweli na wale shuhada, mashahidi. Sasa tumwangalie bwana mmoja ambaye yeye alikuwa akimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam mapenzi yaliyopitiliza. Bwana huyu anaitwa Thauban, ambaye alikuwa ni maula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni mtumishi mjakazi akimtumikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi aliyopokea Anas bin Malik, ambaye huyu Anas bin Malik naye ni katika maswahaba waliomtumikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik anasema katika riwaya aliyoeleza kwamba bwana huyo anaitwa Thauban alikuwa kana shadida hubbi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akimpenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena qalilu sabri, alikuwa ana uvumilivu mdogo, alikuwa ana subira ndogo sana, ala mufarakatihi, kutengana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna alivyokuwa akimpenda. Faata nabii sallallahu alaihi wasallam yauma, siku moja bwana huyu Thauban alimwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na uso wake tayari umebadilika, na mtu utakapomtizama huyu bwana Thauban utajua kabisa huyu mtu ana huzuni. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumuona Thauban akiwa katika hali ile, anamuuliza, mabika, una nini ya Thauban? Mbona uko hivi? Mbona umebadilika sura? Mbona una amani, una furaha? Thauban anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema ya Rasulullah, akhera siwezi kukuona. Kwa nini? Anni a'rif, kwamba mimi najua anaka, hakika yako wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, saturfa, utanyanyuliwa maanabii, pamoja na manabii. Sasa mimi bwana mdogo kama mimi siwezi, kwa hiyo hata huko akhera sitokuona. Lakini sio hivyo tu, sio kwamba wewe utanyanyuliwa daraja iliyokuwa juu pamoja na manabii, lakini hata kama Mwenyezi Mungu atanijalia na mimi nitakuwa katika watu wa peponi. Anasema hata kama Allah Subhanahu wa Ta'ala adkhala aljanna, ataniingiza mimi peponi, kuntu fi manzili duna manzilika, nitakuwa katika daraja isiyokuwa daraja yako wewe, kwa hiyo pia sitokuona. Huyu alikuwa akimpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka inafikia mahala hawezi kuhimili, hawezi kuvumilia. Baada ya kutamka maneno haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale ikamshukia aya inayosema waman yuti illaha wa rasulahu faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada wa hasuna ulaika rafiqa. Ilikuwa yamliwaza bwana huyu kwamba asione dhiki, kwamba ikiwa hakumuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yale aliyokuwa akiyasafiria mbali akhera, hapana, atakuwa pamoja na Mtume. Kwa sababu gani? Allah anasema waman yuti illaha wa rasulahu, yeyote mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Yawaje kumtii Mwenyezi Mungu na kumtii mtume ndio waonekana kuwa na mapenzi. Mmoja katika wasemaji anasema ta'sil ilaha Ta'sil ilahu, unamwasi Allah, watudhiru hubbahu, alafu unadhihirisha kwamba wewe unampenda sana Mwenyezi Mungu. Tukiulizana hapa toka tumeamka alfajiri mpaka muda huu tumemwasi Allah mara ngapi? Sidhani kama mna mtu anahesabu ya kwamba mimi leo nimekosea moja, mbili, tatu. Hakuna. Sasa huyu msemaji anasema unamwasi Mwenyezi Mungu, watudhiru hubbahu, alafu unadhihirisha kwa wewe unampenda Mwenyezi Mungu. Anasema Allah, naapa kwa Mwenyezi Mungu, katika huko kupenda kwako huko ni jambo ambalo liko kiasi, liko khilafu na kiasi. Kwa sababu gani? Anasema lau kana hubuka swali, lau mapenzi yako yangekuwa ni ya kweli, la ataitahu, ungemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Innal muhibba liman yuhibbu muti, yeyote yule anayempenda, yule kwa yule anayempenda huwa anakuwa ni mtiifu, anamtii. Na ndio maana Mwenyezi Mungu kaona anasema waman yuti llaha wa rasulahu faulaika maa alladhina an'ama Allahu alaihim. Kwa kumtii Mwenyezi Mungu na kumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja kwa moja unaonyesha kwamba wewe unampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na jaza yako utakayoipata utakuwa maa alladhina an'ama Allahu alaihim, utakuwa pamoja na wale ambao wameneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, tumpendeni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini katika kumpenda kwetu tuhakikishe tunamtii na kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani hayo ndio mapenzi yaliyokuwa ya kweli. Huwezi ukasema wampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alafu yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam huyataki. Wazazi tunawalea watoto wetu kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huku si kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jamii leo inaharibika, lakini ukiangalia kwa nini imevurugika, ni kwa sababu wameacha kumfuata na kumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hayo machache niseme walkamalu lillahi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.